Seneta wa Baringo na mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi amewaonya vikali maafisa katika wizara ya maji kuhusiana na kukwama kwa awamu ya pili ya ujenzi wa bwawa la Kirandich lililoko eneo la Kabarnet. Moi aliyekuwa akizungumza katika kanisa la AIC Kabarnet amesema kuwa mradi huo ulioratibiwa kugharimu shilingi bilioni 2 ulikuwa unalenga kuwanufaisha wakazi wa eneo hilo. Amezitaka idara husika kuwachukulia hatua kali wote waliohusika katika ubadhirifu wa fedha zilizokusudiwa mradi huo. Ibrahim Karanja na taarifa zaidi.
Ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Kabarnet iliendeleza msururu wa shughuli za wiki nzima alizokuwa nazo seneta wa Baringo Gideon Moi katika kaunti ya Baringo alikotangamana na watu katika sekta mbalimbali. Gideon akilivalia njuga suala la ukosefu wa maji katika eneo hili haswa baada ya kusitishwa kwa awamu ya pili ya ujenzi wa bwawa la Kirandich katika eneo la Kabarnet.
The livelihoods of these people, before they come to church, they must shower, they must take breakfast. Before we run any other institution, we need water. So tunakuomba, tuliambiwa project, na mimi najua wewe unaelewa kabisa,
Weka nguvu zangu ndio vile MC amesema ile Kirandich phase 2. So hiyo itakuwa mkono yangu na hawa viongozi ambao tuhakikishe kwamba tutasukuma hiyo maneno.
Seneta Moi akiwaonya vikali maafisa katika wizara ya maji wanaotuhumiwa kuhusika katika ubadhirifu wa takriban shilingi bilioni 2 zilizotengewa mradi huo. Ikumbukwe kuwa fedha za ujenzi wa mradi huo zilikuwa mkopo kutoka kwa serikali ya Italia na unatarajiwa kulipwa mwezi Machi mwaka ujao.
Na wale ambao kama iko kitu karabati ilitendeka, basi they will face the full force of the law. Because lazima hatuwezi tupore mali ya wananchi au mali ya umma. That is not acceptable and that will not be tolerated.
Viongozi walioandamana na Moi wakirejelea msimamo wao wa kumuunga mkono katika azma yake ya kugombea kiti cha urais.
na sisi watu ya Kabarnet tutasimama na wewe kidete.
There is no relenting. In every war there are casualties. But if you are not a casualty, you move on. Nataka niseme ya kwamba mimi nafuata nyayo ya Moi.
Moi vilevile aliwarai wakazi kuzingatia masharti ya kudhibiti msambao wa korona, akiwaomba wote kupokea chanjo.
So wale ambao hawajachanjwa, tafadhali uchanjwe. Tafadhali. Let's all get vaccinated. Let us be very careful. Let us follow the protocols that the government has told us.
Seneta huyo ambaye ni miongoni mwa wanaoazimia kuwa rais wa Kenya akiendeleza ujumbe kuhusu hatari ya korona kwa mamia ya wakazi waliojitokeza kumlaki mjini humo, akisema kuwa mwanzo wawe salama na baadaye atafanya vikao nao pindi janga hilo litakapodhibitiwa.
We are all responsible for our brothers and our sisters. We take it very seriously.
Ibrahim Karanja, KTN News.
Na masuala ya afya sasa, ambapo kwa kipindi cha wiki moja